Vodacom, kazi ni kwako.
Ni Countdown na Mr. Countdown Akothee. Akothee. Eh? Nimepatia jina?
Akothee.
Akothee.
Mm.
Mambo vipi?
Nashukuru.
Uko fresh sana.
Poa sana.
Karibu sana kutokea Kenya.
Asante.
Nimefurahi kuwa na wewe studio kwa mara ya kwanza. Lakini kazi zako zimenifikia, nimeona video yako pia.
Mm.
Hongera sana.
Asante.
Mimi ndo mara yangu ya kwanza kukutana na wewe, kuzungumza na wewe. Najua nitakuwa kama Watanzania wengine pia. Nataka kujua Akothee ameanzia wapi. Ni mwimbaji ndio kutoka Kenya, lakini tujue kidogo kuhusu wewe.
Ah, okay. Kwa majina najulikana kama Esther Akoth. Hiyo Akothee ni stage name. Na pia ninatumia kwa mambo mengine. Mimi ni mzaliwa wa Migori County, South Nyanza. Born and bred in Migori. Na kwa hali ya kutafuta nilihamia Mombasa wakati ndoa yangu ilivunjika, na nikahamia kule na watoto wangu watatu. Nikaanza biashara ndogo ndogo kama vile kutengeza sabuni ya liquid ili kuweza kupata mapato ya kila siku. Na nikaingia katika taxi business. Nikawa natumia magari za watu kuchukua wageni, kubwaga
Mombasa.
Mombasa.
Okay, ulikuwa una drive?
Mimi ni taxi driver hata mpaka saa hii.
What? Acha bana.
It's a hobby, yeah, sure.
Ah, it's a hobby.
Yeah. It is a hobby, but it's part of my work as well.
Oho.
Yeah, so it's a passion.
I say.
Yeah.
Ulifanya kazi ya driver taxi kwa muda gani?
Kuanzia 2007 mpaka 2010. Lakini saizi ningependa kudrive, ni vile tu mambo yamekuwa mengi. Kwa hivyo kampuni yangu iligrow na saizi niko na Akothee Safaris Tours and Travel.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Hapo hapo kwenye taxi. Ulifanya vile kwa sababu ni hobby. Ilikuwa ni hobby mwanzoni.
Haikukuwa hobby vile, unaona niliolewa nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 14. Kwa hivyo nilitoroka nyumbani na nilipoolewa nikapata watoto watatu. Mume wangu alipopata kazi akaamua kuniacha, akanipa talaka. So wakati huo nilikuwa nimerudi shuleni, nikapata C+. Sasa sikuwa na pesa za kwenda college na singetaka kusumbua wazazi wangu. Kwa hivyo ile kazi niliona ni rahisi kufanya niyo kwanza nilikuwa nataka niendeshe zile daladala, sisi tunaita matatu, nyinyi mnaita daladala.
Yeah.
Kwa sababu na hii certificate yangu ya form 4 sikuona mtu angeweza kuniajiri kazi. So kukuwa driver wa daladala ilikuwa ni rahisi kwa kuwa mimi ni mwanamke, kwa hivyo watu watanihurumia. Na ndio ilikuwa college ya bei rahisi kulipa kitu kama 7,000 ya Kenya, dola 70. Hiyo ningeweza kujimudu nikajilipia. Ndio maana nilienda skuli nikajifunza kuendesha gari ili niweze kupata kazi kupeleka daladala.
I say.
So ndugu yangu mkubwa alikuwa akifanya kazi Mombasa na tourists. So yeye pia alikuwa taxi driver. So niliamua kumjoin kule Mombasa. Tukawa tunafanya kazi na magari za watu.
I say. Na mtoto wako wa kwanza ulimpata ukiwa na umri gani?
Miaka 14.
Miaka 14.
Yeah.
Huo ni umri mdogo sana.
Yeah, ni kwa sababu nilikuwa, pengine nitasema nilikuwa mtukutu ama sikupata enough attention kutoka kwa wazazi wangu. So niliamua kurebel. Nikaacha shule katika kidato cha pili.
Okay.
Alafu nikapata mtoto wangu wa pili nikiwa naelekea miaka 16, lakini alifariki. Nikapata watatu nikiwa na miaka 18. Nikapata wanne nikiwa na miaka 20.
I say. Na mume mmoja yule.
Na mume mmoja.
Ulivyolewa ulilazimishwa au ulipenda mwenyewe?
Nilitoroka nyumbani, nilipenda mwenyewe.
Oh yeah. Na haikuwa tabu kupata watoto wote hao katika umri mdogo?
Hata sikuwa naelewa nafanya nini. Wala sikujua kama ni mimba ama ni nini. Sikuwa najielewa, yani zilikuwa zikikuja tu, najua mwanamke akishaolewa basi kazi yake ni kuzaa. Sikujua chochote kuhusu family planning ama vitu kama hizo.
Okay. I say. Sawa, na hiyo ya ulijifunza sasa kuendesha gari sasa Mombasa. Ukaanza kuendesha taxi. Hukufanya kwenye matatu.
Kwenye matatu nilifanya kidogo, hizi matatu za kwenda huku paitwaje, tulikuwa tukiishi mahali inaitwa Gachie, Walikuwa na zile matatu zile zinaishaisha kweli. So niliendesha kidogo kitu kama siku 2 siku 3, kisha nikateremka Mombasa. Ndio nikakutana na ndugu yangu ambaye alikuwa anafanya kwa hoteli. Alikuwa anafanya kazi na gari ya rafiki yake mmoja. So tukawa tunafanya na yeye pamoja. Na nilikuwa napenda sana mziki. Hata ingawaje nilikuwa na shida nyingi, but sikuwa nasahau kula raha. So mara nyingi nilikuwa naenda kwenye vilabu, ninaimba karaoke, na kulikuwa na muziki, mwana muziki mmoja aitwa Limpopo International. Nilikuwa napenda sana vile wasichana wake walikuwa na katika. So mara nyingi nilikuwa nawaomba ruhusa niweze kukatika na hao wasichana kwenye jukwaa. Hiyo tu ilikuwa ina make day yangu yani. So ndio kukatokea siku moja kulikuwa na wazungu wengi wamekuja kwenye hiyo club. Wakaniona nikikata viuno. Mmoja wao akaniita, akachukua contacts, akaniambia, wakatika vizuri, tungependa tukualike kule Holland uje tuburudishe siku ya birthday. Kasema hamna neno. Wakanitumia invitation, mimi nikajipata niko Ulaya kwa sababu ya kukatika tu. So nilipomaliza kukatika waliingiwa na raha, wakanipatia dola kama dola 3,000, $3,000.
Ambao ni kama milioni, zaidi ya milioni kama sita, zaidi ya milioni 6 Tanzania.
Na kwa sababu ile kuendesha magari za watu ilikuwa ikinisumbua, niliamua nije, nilikuwa natamani kuwa na gari yangu mwenyewe. Kwa hivyo hizo hela nilikuja nazo, nikachukua dola 500, nikajipanga nayo kwa mambo ya nyumba. Na wakati huo sikuwa nimehamia na watoto wangu Mombasa, walikuwa na baba yao, ambayo baba yao pia alipooa bibi mwingine akawapeleka watoto kwa mama yake. So watoto wangu walikuwa wakiteseka sana. Hata yule mkubwa alikuwa akipiga simu ananiambia, mama, mimi ningependa nikuje niishi na wewe hata kama unaishi chini ya mti. Ambapo kuna siku juzi ameniambia kama ungekuja ukanichukua hiyo wakati ningejinyonga. Alikuwa anategea kwenda kujirusha kwa maji kwa sababu zile changamoto walikuwa wakipata, hawajui mimi niko wapi.
Yeah.
Lakini singeweza wachukua tu hivyo, manake pia mimi sikuwa na mahali pa kulala, nilikuwa nalala kwa wenyewe.
I say.
Sasa nilipotoka Holland nikatumia ndugu yangu hela kidogo, akaenda akaiba watoto akawaleta mpaka Nairobi. Nikanunua gari yangu ya kwanza KAT 516F.
Ehe, unakumbuka?
Na hizo hela nilitoka nazo Holland.
I say. Kwa hiyo Holland, yani ulikwenda kukatika viuno kwenye birthday peke yake.
Ilikuwa ni birthday peke yake.
Nothing else.
Nothing else.
Hakuna hata mzungu alikupenda na nini?
Si mimi ni mrembo, lazima kuna mtu alinipenda. Lakini kwa wakati huo nilikuwa kazini.
Okay. Na kurudisha nyuma kidogo. Wakati unaanza kuendesha taxi ulikuwa na miaka mingapi?
Wakati huo nilikuwa na miaka 23.
23.
23.
Okay, na wakati unakwenda Holland?
24.
Okay.
24, Yeah.
24. Kwa hiyo ukaja ukanunua taxi yako.
Nikakuja nikanunua taxi yangu.
Mombasa ikakaa.
Nikanunua Nairobi, nikaenda nayo Mombasa.
Okay. Ukaanza kuendesha mwenyewe.
Nikaanza kuendesha mwenyewe.
For how long?
Kuanzia 2007 mwezi wa 8 mpaka 2010.
I say.
So hii taxi ilikuwa inaniletea pesa, ilikuwa inanisaidia kulipa rent, na pia nilikuwa najua kutengeza hii sabuni ya liquid. Kwa hivyo hii sabuni ya liquid ilikuwa nikuuza kwa mahoteli, napata nao chakula cha mchana ama hizi bills ndogo ndogo. Lakini sasa taxi ndio ilikuwa inanipatia ile naweza kulipa nyumba, bills za hospitali, school fee ya watoto.
I say hiyo safi sana. Na baada ya hapo sasa ukatoboaje?
Sasa nitasema kwamba nilikuja nikakutana na watu kadhaa ambao walibadilisha maisha yangu. Manake wazungu walikuwa wanashangaa, mbona uko mrembo hivi na unaendesha taxi? Haikuwa inawakalia. Kuna siku moja nilikuja nyumbani nikapata gari yangu imeharibika. Wakati nilikuwa nikitengeza sabuni, kuna jirani hakuwa ananipenda. Unajua wanawake vile tunapenda kuchukiana.
Yeah.
So akasema, oh, hapo unaona kwa landi watu wakiishi kuna stairs. So hiyo space hapo chini ya stairs nilikuwa natumia kama store yangu ya kuweka vibuyu vyangu vya sabuni vyenye viko tayari kupelekwa mahotelini.
Yeah.
So jirani akasema, huyu mama anatuzibia hapa na hata kwanza hizi chemicals zinaweza kutufanya tukaathirika. Wakaambia landlord anifukuze. So nikamwambia landlord basi waache niuze haya yenye nishatengeza, kisha nitaacha kuendelea kutengeza. Hawakunisikiza. Sasa siku hiyo ilikuwa tu ni siku moja shetani aliniamkia tu. Gari yangu imeharibika, siwezi enda taxi.
Watoto wangu wamefukuzwa school fee kwa shilingi 9,000 ya Kenya, dola 100.
Mm.
Na kurudi nyumbani pia napata watoto wameketi nje, mlango imefungwa na kufuli.
Mm.
Sasa ni shida mara tatu. Nikakumbuka kuna rafiki yangu mmoja, nikampigia simu nikamwambia mimi hapa nimefungiwa nyumba, japo rent nililipa, wanataka nihame.
Mm.
Watoto wamefukuzwa shuleni, gari yangu pia imeharibika.
Mm.
Akanikaribisha kwake na watoto wangu. Tukaenda nikamwacha na watoto, nikaenda kwenye hoteli mahali nilikuwa nikisafirisha wageni, nikawajulisha. Nikaona mgeni mmoja tu ameketi peke yake, nikamwambia mimi ni taxi driver na wapo utataka hitaji taxi waweza kunipigia namba yangu hii. Na alishangaa sana. Kwa hivyo hata sasa nasema mimi ni taxi driver, yule gari imesimama haifanyi kazi. So aliponipigia baadaye nikamwambia hata gari yangu imeharibika. Akasema iko wapi? Akaja akanisaidia, akanilipia pesa ya garage na gari karudi barabarani.
Mm. Mhm.
So na maisha yangu ikaendelea hivyo. Nilikuwa na pesa kidogo nikafungua hoteli. Nilikuwa nikipikia makanga pale, tuaje, makanga ni wale wanasaidia dereva katika dala, sijui nini mahitaji, makondakta.
Mm. Oh, makondakta. Yeah.
Nilikuwa na bar kidogo hapo na restaurant.
Mm.
So hapo ndio kukaja babake mtoto wangu wa tano. Sasa nikawa naona huyu mzungu anakuja kila siku anakula kwenye hiyo hoteli, nashangaa mbona huyu mzungu anajileta hapa? Kwani nini muhimu inamleta hapa?
Eh.
Kumbe yeye amekuja na njia nyingine. So innocently nikaa nashangaa mzungu gani anakula chakula cha Kiafrika? Kumbe yeye alikuwa anatafuta bibi.
Tafuta bibi, eh.
Tafuta bibi. So hapo ndo tulikutana na yeye, akani invite Ulaya, ndio nikapata mtoto wangu wa tano.
Mm. Mhm.
Na kisha nilipopata mimba sasa yeye alikuwa anatafuta msichana ambaye ana heshima, na yeye alikuwa anatafuta mama mtoto, yani baby mama.
Mm. Mm.
Na mimi nilikuwa nafikiri nimepata bwana.
Eh.
So mimba ilipofika miezi 9 nikaamua kwenda kujifungua Ulaya.
Mm.
Na yeye hakuwa anataka gharama. So nilipofika huko akanifukuza katika winter.
Mm.
Akaniambia lazima urudi kwenyu manake sina time, siko tayari kuoa saa hii, wala sina time ya kuishi na bibi saa hii. Sasa nikafikiria, nikajaribu kuongea na marafiki zangu walikuwa huko Ulaya, wengine wananiambia tupa passport, wengine wananiambia nenda kwa serikali, wengine wananiambia kuna chumba kinaitwa Frauenhaus.
Mm.
Frauenhaus ni nyumba ambapo wanawake wenye wanateswa na mabwana wanaenda huko.
Mm.
Lakini nikasema sisi kufukuzwa Kenya na huko pia silali njaa na watoto wangu wako huko.
Mm. Mm.
So nikikata maisha kwa saa hii itakuwaje?
Yeah.
So nikaamua tu, nikakata tamaa, nikamwambia yeye boss, mimi wacha basi nirudi kwetu nyumbani.
Mm.
Na akaniuliza, nikamwambia basi nipe hela nenda nikajisaidie nayo. So akaniuliza wataka hela ngapi? Nikamwambia nikipata dola 10,000 nitashukuru. So akanipa dola 10,000, nikachukua kondo nikarudi zangu Kenya.
Eh. Iko nchi gani ulienda?
Switzerland.
Aha.
So niliporudi na hizi hela zilikuwa ni za kujifungua.
Mm.
Lakini mimi ni pro kwa kusukuma tu, si kazi kwangu.
Yeah.
So nikatembea kwa madaktari, nikaenda Mombasa Hospital.
Mm.
Daktari akaniambia kujifungua itakuchukua kitu kama 300,000.
Mm.
Hatujui, labda inaweza kuja na complications. Nasema nikaenda Pandia, bei ni hiyo hiyo inakimbia hapo karibu laki, 100,000, 200,000.
Mm.
Kasema sasa nita invest kwa kusukuma mtoto tu, kazi rahisi.
Mm.
Nikaenda Jocham, daktari akaniambia ni shilingi 22,000, kama dola 200 hivi.
Mm.
Kasema basi. So hizo pesa zingine nilikuwa nataka nikuwe na fleets, nilikuwa nataka nikuwe na magari mengi.
Mm.
Yaani niwe na taxi ikiitwa huku ni Akothee, ikiitwa huku ni Akothee. Kwa hivyo hiyo pesa niliona kwenda kuipeleka hospitali ni kama waste.
Mm.
Kachukua 700,000 nikanunua gari yangu ya pili.
Mhm.
Noah, sasa nime advance katika 7 seater.
Eh, hiyo mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa ni 2009.
Okay.
2009. No, 2008. Sasa tunaingia 2009 kwa sababu kijana alizaliwa 2009 April.
Kwa alizaliwa Kenya.
Alizaliwa Kenya.
Aha.
Sasa nikatumia hiyo 700,000 kununua gari nyingine, na hiyo iliyobaki hapo juu nilichukua nikalipa rent 1 year, kwa sababu nilikuwa naogopa huwezi jua mtoto anakuja vipi, labda umejifungua umeend up vibaya.
Yeah. Mhm.
Kwa hivyo sikungependa pia watoto wangu watupwe nje na landlord kutolipa rent kitambo relatives wakuja waokoe.
Yeah.
So nilijifungua vizuri na nikarudi kwa taksi yangu ya kawaida.
Mm. Mhm.
Kumbe hii gari nilinunua ilikuwa ni riziki.
Mm.
So Kuna siku nimeketi nyumbani, mtoto wangu ako na wiki 2 tu.
Mm.
Rafiki yangu akaniita akaniambia, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akasema, twende out. Nasema hapana, nimejifungua tu juzi, mtoto na wiki 2 jamani. Nenda.
Yeah.
Sema hapana, twende, umekuwa na stress na hii mimba unajua. Mara hata nasikia kuna wageni wameshuka na meli wanataka na mataksi zimechukuliwa zote.
Mm.
Kwa hivyo twende uende ukapata riziki. Sema haya, acha niondoke. So nilipoenda kuchukua wageni, yule ambaye nilimbeba hiyo siku ndiye alikuwa a turning point in my life. He was a God sent angel.
Mm. Okay.
So nilipoenda kumchukua akashangaa, manake mtoto alikuwa bado mchanga, kwa hivyo maziwa ilikuwa ikimwagika.
Mm. Mm.
Sasa akawa ananiangalia ananiuliza, na
Mm.
mbona hivyo? Nikamwambia, nimejifungua juzi na mtoto mchanga. Na mbona umekuja kazini? Nikamwambia mimi ni mama ya watoto watatu, wanne na sina bwana, kwa hivyo lazima niutafutie watoto wangu vya kula.
Mm. Chakula, eh.
Lakini hakuwa anaelewa, ni maanake wanawake wengi huwa wanasema uongo. So tukaenda mahali walikuwa na keti, wakala dinner.
Mm.
Baadaye akanipatia contact zake, kesho yake akarudi kwao, akanitumia email.
Mm.
Akaniambia mimi ndio yule mgeni uliyenichukua ukanipeleka Serena, ningependa kukuinvite.
Mm.
So aliponi invite, alikuwa ni ambassador, alikuwa huko kwao. Na hivyo ndio relationship ilianza.
Mm.
Akaniuliza wataka nini katika maisha, akamwambia mimi nataka nyumba tu ambapo watoto wangu waweza kujikinga mvua na jua.
Mm. Mm. Mm.
Na maisha ilibadilika hivyo. Na tukawa na Akothee leo.
Kwa alikuoa?
Hatukuoana lakini tuliishi pamoja.
Amliishi pamoja?
Tuliishi pamoja hata tukapata mtoto wa 5.
Ambaye mliishi wapi sasa?
Mombasa.
Okay. Sasa hivi hamko pamoja tena?
Tuko pamoja.
Hamko pamoja.
Hapana.
I say. Umetisha. Sawa sawa. Na kwenye mziki sasa. Tuingie kwenye mziki. Uliingiaje kwenye mziki?
Mziki nilianza kuimba nikiwa mchanga. Nilikuwa naimba shuleni, pia nilikuwa naimba kanisani.
Mm. Mhm.
Sasa rasmi niliingia mziki 2013.
Mhm.
Ndio niliingia kwenye studio. Lakini hizo siku zingine nilikuwa nikiimba pale Go-Kart, nilikuwa naimba karaoke mara nyingi.
Yeah.
Ndio nikaanza watu wananiambia, una sauti waweza imba, mbona unajiwaste? Lakini sikuwa haikuwa imenikolea hivyo. Mimi nilikuwa naona kama nina have fun.
Mm.
Nikienda kwa club naimba kushinda maspika. So mpaka nilipoingia studio na producer wangu anaitwa Producer Toti.
Mhm.
Akani shape shape mpaka nikajua kwamba oh, watu hawapigi kelele, watu kuna vile mtu anajicompose akiimba, na nikatoa nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Nimechoka,
Kupenda tena siwezi, nimekoma. Hata kupendwa sitaki, nimechoka. Kupenda tena siwezi, nimekoma. Hata kupendwa sitaki, nimechoka. Kukataliwa sikatai, maana nishapenda nikaumizwa, na wala sishangai, maana maumivu nishazoea. Kukataliwa sikatai.
Okay.
ambayo ina reflect maisha yangu, ile nilipopata tabu niliyopata na ile kijana wangu Mswizi.
Ah, okay. Na wanaume wote hao wamekuwa wakikukosea wewe ama wewe unawakosea sometimes? Chanzo cha ku Mm.
Cha kuniacha. Kwanza unajua mimi nina watoto wengi.
Mm.
Kisha siwezi, shida nilionayo ni kwamba siwezi kuingia katika plan ya mwanaume. Wewe unataka mwanaume aingie kwenye plan yangu. Kwa sababu mara nyingi nilijaribu kuingia kwa plan ya mwanaume wakanitenda.
Mm.
So kile nitasema ni kwamba nitafanya vile inanipendeza mimi. Kwa sababu tayari nina watoto, na ili mtu aweze kuni accept na watoto wangu itabidi amenichukua jinsi nilivyo, sio nimchukue yeye.
Mm. Okay. Hilo hayo ndo masharti.
Hao ndio masharti.
Okay. Sawa sawa. Na mpaka sasa hivi una single ngapi? Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Nyimbo mpaka sasa nina nyimbo 7.
Nyimbo 7.
Nyimbo 7.
Katika nyimbo zako zote, ni nyimbo gani tatu ambazo zilikupa mafanikio makubwa, yani watu wakakujua?
Nitasema nyimbo zangu zote kwa sababu ile nyimbo yangu ya kwanza Nimechoka ilinileta kwenye limelight, watu wakajua kumbe yuweza, akaimba.
Mm. Mm.
Kisha kuna hit song yangu inaitwa Pashe ambayo nimeimbia vijana, kwa sababu nikiangalia maisha yangu hata na miaka yangu, yale mambo nimeyatimiza mpaka saa hii, kuna wengi ni kama ndoto kwao, na ni through hard work.
Mhm.
Hakuna mambo ya uganga, hakuna mambo na Illuminati, ni ile discipline.
Mm.
Niliyokuwa nayo ndio imenileta mahali niko. Ndio nikatoa hiyo ngoma inaitwa Pashe. Sema kwamba Mungu alikupa miguu, akakupa na macho, akakupa na akili, uweze jifikiria. So mambo kama hayo, waweza kujibadilisha maisha yako wewe mwenyewe.
Okay. Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.